Siku ya jana tulikuwekea story kuhusiana na vita ambayo inaendelea kati ya mapacha wawili ambao walikuwa wanaunda kundi la P Square, Peter na brother wake ambaye ni Paul aka Rude Boy. Sasa jana Peter alieleza mambo mengi kidogo na akasema kwamba atakuja kueleza jambo nyeti kabisa kuhusiana na msala wa EFCC. Hao jamaa EFCC wanadili na kirefu chake ni Economic and Financial Crime Laws. Ni watu ambao wanadili na makosa ya uhujumu uchumi, umeelewa vizuri. So ni msala sana wakikunasa. Sasa katika maelezo yake alizungumza kwamba brother wake Paul alizungumza kuhusiana na yeye alimweka brother wake kwenye msala huo ama alimjumuisha kwenye msala huo. Sasa amekuja kueleza hapa story, the whole story kuhusiana na kitu gani ambacho kili happen, ambapo kwenye moja ya interview Rude Boy alizungumza kwamba kitu ambacho kimepelekea pia P Square kudondoka pamoja na hicho mdogo wake Peter kumuhusisha yeye kwenye kesi ya EFCC. Sasa ameanza kwa kueleza kwamba sikutaka ama sikujaribu kumuhusisha brother wangu kwenye issue ya EFCC, wala sikutaka akamatwe, sio kweli. So anaeleza hapa kwamba I challenge Paul or anyone else to produce any petition. Mimi kama Peter Okoye na management yangu na wanasheria wangu kama tulilijumuisha jina la Paul kwenye hiyo issue ya EFCC. So anaanza kuzungumza, nasema kwamba kabla sijazungumza story nzima, ngoja niweke kitu fulani ambacho wote mnatakiwa kukielewa. Nimekuwa nikishangazwa na kitu kwamba watu wanasema P Square wanaweka mambo yao ya kifamilia public ama wanayaweka wazi. P Square sio familia, lakini ni public brand ama chapa ya jamii. But Peter, Paul, Jude, Anita, Ifeoma, Lola and the rest of our family members are family. So kwamba hao sasa ndiyo familia. So anaeleza kwamba P Square ni mali ya umma, kwa hiyo linavyotokea jambo la P Square lazima tuijulishe pia umma kitu gani ambacho kinaendelea kwa P Square. So anasema now let's get straight to the point. Tuzungumzie kitu ambacho kimeniweka hapa. Nataka kuweka kila kitu sawa na kwamba sikuwahi kumripoti Paul kwenye issue ya EFCC. Najua watu wengi walishangazwa sana baada ya Paul kusema kwamba mimi nimemweka yeye kwenye hiyo kesi ya EFCC. So akasema he mentioned that I wrote petition against him which he claimed made the EFCC to ask him to provide surety. Anazungumza kwamba Paul alizungumza kwenye interview na akasema kwamba mimi nilimtaja kwa EFCC na wao wakataka pia kupata uhakika kuhusiana na hiyo issue. So anasema this statement sio ya ukweli na kila kitu alichokizungumza Paul kuhusiana na issue hiyo sio ukweli. So anatugia story hapa. Anasema Peter, Paul and Jude. Jude ni kaka yao mkubwa ambaye alikuwa meneja wao zamani. Walianzisha kampuni yao ambayo ilikuwa inaitwa Northside Entertainment. Ilikuwa inatumika kumanage vitu vyote vya P Square ama kusimamia, lakini anasema one day I discovered another company with a similar name. Siku moja aligundua kwamba kuna kampuni nyingine ambayo inafanana jina na hilo, but this one was called Northside Music instead of Northside Entertainment. So kampuni hiyo niligundua kwamba ipo kwa siri, ilikuwa inaitwa Northside Music baada ya Northside Entertainment, kama vile ambavyo ya kwetu sisi tulipa jina hilo. So anasema hili nishangaza sana na nikaanza kupeleleza taratibu, alafu akasema guess what, yani unajua nini ambacho kilitokea? Kwa mshangao niligundua kwamba directors, wakurugenzi wa hiyo kampuni ni Jude Okoye pamoja na mke wake. Kaka yao mkubwa na mke wake ndiye ambaye walifungua hiyo kampuni na walisajili kwa jina la mke wa kaka yao. Akaendelea kwa kusema still in shock, bado nikiwa na mshangao. Nilisema lazima nizungumze na Paul kuhusiana na hiyo issue, lakini nilimtafuta mara nyingi sana, karibia mara 4. Nikamuuliza kama anajua jambo hili la siri ama kampuni hii ya siri ambayo inakusanya miraba ya P Square, kwa sababu wao ndio P Square. Anasema each time I met with him, so anasema muda wote nilivyokutana na jamaa, yeye akasema hajui chochote kuhusiana na hiyo issue. So anaendelea kwa kusema kwamba ngoja niweke record sawa, niko hapa kwa ajili ya kumchallenge Paul or anyone else to show any petition that. So okay, anachomaanisha ni kwamba niko hapa kwa ajili ya kumwambia Paul kama ana kitu chochote, ana document yoyote ambayo inaonyesha mimi nilimention yeye, nilimtaja jina kwenye msala wa EFCC, basi ailete mbele hapa ama aionyeshe. Anaendelea kwa kusema, naendelea kuandika haya bado nikiwa na mshangao kwa sababu niliwapa maelezo mazuri sana timu yangu ya wanasheria na kuwapa oda kabisa kwenye issue hii kwamba msije mkahusisha jina la brother wangu Paul. Focus ya kesi hiyo ilikuwa imeenda moja kwa moja kwa Jude Okoye pamoja na mke wake ambaye anaitwa Ifeoma Okoye. Kwa hiyo hakutaka kabisa jina la brother wake lihusike hapa, umeelewa vizuri. Lakini utakumbuka kwenye interview ya Paul, yeye amezungumza kwamba katika ule msala mtu aliyosababisha EFCC wamtafute ni nani? Ni mdogo wake ambaye ni Peter. Anaendelea kwa kusema, lakini interview ambayo ameifanya Paul hivi karibuni na akazungumza kuhusiana na issue za EFCC inazungumza uongo. Nimeiangalia lakini pia nimeisikiliza. Of course sikuwa na cha kuzungumza, nasema I was totally speechless. Hakujua hata azungumze nini, na nikawa najiuliza mwenyewe kwa nini Paul anazungumza uongo kama huu, lakini pia anaihusisha EFCC kwa kuzungumza uongo kama huu. Yeye alikuwa analaumu kwamba mimi nimetaja jina lake kule. Hiyo sio kweli. This was something that is actually happened to Jude. So nazungumza hiyo niliifanya kwa kaka yetu Jude ambaye niligundua anamiliki hiyo kampuni ambayo inaiba pesa za P Square. Story inaendelea baada pia ya kugundua vitu vingi. Nilikuja kugundua kwamba miaka mingi sana mamilioni ya fedha zimekuwa zikipelekwa kwenye hiyo kampuni ambayo inaitwa Northside Music, zikitolewa kwenye Northside Entertainment ambayo ndio ya kwao. So hiyo haikuwa issue ndogo kwangu. It was a massive betrayal that had been going on for several years. Anasema kwamba huo ni usaliti mkubwa na ulikuwa unaendelea kwa miaka mingi. I understand that Paul is angry because I took this matter to EFCC. So anasema nafahamu kwamba Paul ana hasira kwa sababu nilichukua issue na kuipeleka kwenye EFCC, kwamba kuna watu ambao wanaihujumu P Square. I understand why. Muiweke pia hii kichwani kwamba nilizungumza na Paul, nilizungumza na Jude, lakini pia nilijaribu kuzungumza na mke wake pia, lakini majibu yao hayakunipa kile ambacho nilikuwa nakitaka, ama hayakuwa positive, hayakuwa kwenye mlengo chanya. In fact, the last time I was approached Paul, nilivyomtafuta Paul kwa mara ya mwisho tukamaliza kwa mazungumzo ambayo yaliisha kwenye mwisho mbaya, na mquote hapa Paul ambacho alikisema, "Peter, go and do your worst," kwamba Peter bwana, nenda kafanye chochote ambacho wewe unaweza kukifanya, kiwe kibaya ama kizuri, I don't care, wewe kafanye kitu ambacho utahitaji kukifanya. So anasema baada ya kufikia stage hii sikuwa na chaguo lolote zaidi ya kuripoti hiyo issue kwenye mamlaka husika, lakini pia hatua za kisheria zifuatwe. So baadaye ni kwamba Jude ambaye kaka yake alikuja pia alikiri na akasema kwamba pesa nyingi zilikuwa, of course, zilikuwa zinatolewa kwa asili kwenye hiyo kampuni ya P Square na zinapelekwa kwenye hiyo kampuni yao nyingine ambayo waliandaa. So kaka yao alikiri, lakini kitu ambacho kilikuja kugundulika ni kwamba fedha zilizokuwa zinatoka kwenye hiyo kampuni zikiingia kwenye kampuni ya kaka yao ambaye ni Jude, kuna risiti nyingi ambazo zilikuwa zinaonekana za benki na vitu kama hivyo. Kiasi kilichokuwa kinaingia kilikuwa kinagaiwa, nusu kinakwenda kwa Paul ambaye ni Rude Boy na nusu kinabaki kwa nani? Kwa Jude. So ndo hivyo, yeye anazungumza kwamba sikulitaja jina, lakini at the end of the day hicho ndicho ambacho kilichotokea. Lakini pia Jude alikuja kuzungumza kwamba pesa ambazo alikuwa anazitoa kwenye akaunti yake na kuzipeleka kwenye akaunti ya Paul ilikuwa ni fedha ambazo yeye alikuwa analipa deni kwa Paul baada ya kumkopesha nyumba yake iliyopo huko Marekani. So kwa maana ya Rude Boy ana nyumba Marekani, alimkopesha kaka yake Jude.
Kwa hiyo hizo transaction ambazo zilikuwa zinafanyika ilikuwa ni ile miamala ya kulipa hilo deni. So anasema the story is very long but I will tell it all in due time. So anasema story ni ndefu sana lakini nitawaambia kadri muda unavyokwenda, na kwa leo niishie hapa mpaka pale EFCC ambapo watanitumia ripoti ya mwisho na timu yangu ya wanasheria. Chochote kitakachotokea, twende mahakamani ama wapi, nitakuja kukieleza hapa. Lakini nilichokuja kukizungumza ni kwamba sikutaja jina la brother wangu, na hata issue ya kuwepo kwa kampuni ya asili nilimwambia Rude Boy, lakini alichonijibu ndo kile kama ambacho amekizungumza hapo. Lakini alivyoona hapati majibu ya kutosha, akaona kuna haja ya kuwahusisha wanasheria, hatua za kisheria zaidi zifuatwe, au vipi bana? Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kimetokea, na anaeleza kwamba atakuja kuzungumza zaidi. So akamaliza hapa kwa kusema kwamba may God help us all. Ni story ambayo imeleta shock sana Nigeria. Ukiangalia kwenye comment wa Nigeria wengi wamehuzunishwa sana kwa hiki, lakini ukipitia kwenye hizi comment inaonyesha kwamba watu wengi wako upande wa Peter, kwa sababu Peter analeta facts. Kila issue ambayo anaizungumza Paul, yeye anakuja anaichambua. Alizungumza issue ya anaita selfishness, ubinafsi, kwamba kaka yake ni binafsi, alikuwa na mdisi, I mean, credit kwenye zile kazi ambazo amefanya, na akasema kwamba Peter ni just like a dancer, umeelewa vizuri, lakini when it comes to the songwriting zote zilikuwa zinaandikwa na Paul ambaye ndiyo brother. Kwa hiyo Peter alikuwa ni kama dancer. So hicho alichokizungumza ni kwamba ni ubinafsi, alizungumza kwenye story ya jana ambayo tulikuwekea hapa, lakini pia akaendelea kwamba Paul yeye waga anatumia me na sio sisi kwenye issue za P-Square. It is what it is, imekuwa ni story kubwa sana. Peter anazungumza kwa fact. Kwa hiyo huo ndio msala ambao unaendelea na story ni nyingi kweli kweli. Tutazidi kukueleza kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. By the way, watu wengi sasa hivi wako upande wa Peter ambaye ni mdogo, kwamba Rude Boy alikuwa anafanya ufisadi na kumzunguka mdogo wake akiwa na brother wao. Hii hapa ni VOT Media, hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.